Karibu sana, hii ni Rimoi Digital, langu jina ni Ludovica Gastori. Serikali imesitisha zoezi la ukaguzi wa risiti za kielektroniki EFD na ritani za kodi ya ongezeko la thamani VAT iliyokuwa ikifanywa na Mamlaka ya Mapato Tanzania kupitia mkoa wa kikodi wa Kariakoo, Dar es Salaam, wakati ukiangaliwa utaratibu mzuri wa utekelezaji wa suala hilo katika soko kuu la kimataifa la Kariakoo. Hayo yamesemwa na Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais Mipango na Uwekezaji, Profesa Kitila Mkumbo, wakati akitoa maazimio ya kikao kati ya viongozi wa wafanyabiashara Tanzania, viongozi wa wafanyabiashara wa soko kuu la Kariakoo na taasisi zinazosimamia masuala ya wafanyabiashara. Kikao ambacho kilisitishwa na Waziri wa Fedha Dr. Mwigulu Lameck Nchemba na kuhudhuriwa pia na Waziri wa Viwanda na Biashara Dr. Ashatu Kijaji na viongozi wengine waandamizi wa serikali. Wafanyabiashara walionyesha changamoto ya ukosefu wa nyaraka hususani bandarini ambayo inasababisha makadirio ya kodi ambayo sio sahihi, lakini pili, ukokotoaji wa kiwango cha kodi wanacholipa. Tatu ni uwepo wa machinga katika maduka wanayouza, na nne, suala la kamata kamata inayoendeshwa na TRA, na tano, walionyesha changamoto ya muswada wa sheria ya fedha Profesa Mkumbo. Baada ya majadiliano ya kina, tunakubaliana kuanzia Juli 1, 2024 TRA itakuwa na mfumo mpya wa nyaraka ambao utatumika vizuri katika kuhakikisha wafanyabiashara wanapata makadirio sahihi kwa maana ya mfumo wa mastakabadhi na risiti yake. Swala la pili, TRA inasitisha operesheni zake maarufu kama kamata kamata mpaka itakapokamilisha utaratibu huu ili kuweka utaratibu mzuri wa kukusanya mapato hususani katika suala la nyaraka. Kuhusu ukokotoaji wa kodi ni suala la kisheria na sisi kama serikali tumelichukua ili kuboresha zaidi mfumo wa ukokotoaji wa kodi hususani bandarini. Hayo yamesemwa na Profesa Mkumbo katika kikao hicho ambacho kimehudhuriwa na viongozi mbalimbali wa serikali, lakini pia viongozi wa wafanyabiashara wa pale Kariakoo na maeneo mengine mbalimbali. Kwa habari na matukio mbalimbali, endelea kukaa karibu zaidi na Rimoi Digital. Langu jina ni Ludovica Gastor.